Waswahili wenzangu wa hiari, Waswahili wenye na hali zetu mjini, Waswahili wenye pambe zetu mjini, unaambiwa huko huko medamshi na mambo ni bulbul, mambo wahidi wahidi jamani. Jamani, huu ni mtaa wa saba na tupo huku zetu, tupo Majengo. Kunaitwa kwa Kisuu Fashion. Kisuu Hina jamani, huku ni wataalamu kabisa wa kuchola zile hina za mabibi harusi, kuhakikisha kwamba mtu na shughuli yako, lakini mikono inakuwa imetaradadi. Lakini pia hapa kwa Kisuu bwana, kijiwe ambacho tunapigia umbea leo hii, kijiwe ambacho tunafanyia mtaa wa saba, panaitwa kwa Saidi. Saidi yeye ni mkali wa makucha, mkali wa nywele, mkali wa makeup hapa hapa Majengo, eti Majengo sokoni jamani. Majengo hapa kwa Kisuu Hina Fashion. Mimi ni Pinki mwenye mareshi zangu mjini, striker hodari, jezi nambari 9 mgongoni. Sina mbambamba mie. Wala sikukoshwa mnukanuka jasho langu likanuka, na sikukoshwa mkaratusi nikaambulia matusi. Nimeosha mfedha fedha mie. Mambo yangu abadani asilani hutokuja kuyaweza. Tunaenda kusikia yale ambayo huwa yanatokeaga huku Uswahilini. Nasikia huku Uswahilini bwana kuna shughuli kila siku. Yaani kila siku huku mambo ni hivi, mambo ni moto. Na huku kumedamshi. Sasa kumedamshi kwa namna gani? Huku bwana Uswahilini kuna zile shughuli za kutunzana, shughuli za kurudisha fadhila, lakini wenye mji wao wenyewe wanalalamika, baadhi yao wakishatunzwa hawarudishi zile fadhila, hawatunzi kama walivyotunzwa wao. Tunaenda kujisikilizia, je, yaliyomo yamo. Twenzetu, na nyuma ya kamera yupo Director Noah, director wangu wa kila siku, director wa mtaa wa saba, ndiye anahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Haya jamani, Waswahili wenzangu wenye na hali zao, tunaingia hapa saluni kwa Saidi na namuona Kisuu, sijui ndo yeye, sijui sio mwenyewe, lakini tutakuja kujua huko huko. Sasa mambo ya Waswahili jamani huaga mengi, afu muda huaga mchache. Twenzetu Director Noah. Jamani, asalamu alaikum. Kam kam. Jamani Kisuu, habari? Bila shaka ndo huyu Kisuu jamani. Kisuu mwenyewe ndo huyu mtaalama yule wa mahina hina jamani. Lakini hapa pia bibie Swalama. Unaweza poza kama ngoja wangedere kitu gani? Haya jamani, hapa pia kuna bibi mweupe. Habari yako? Pambe. Mbona umeponda sio mkali? Kibeseni jamani, huyu ndo Kibeseni sijui. Nimeambiwa huyu anaitwa Kibeseni. Na mimi leo jamani naombeni kupata huduma ya kupakwa hina kwa sababu rangi yangu nayo ikiwa na kirangi kingine cha kudambua na kupo mara hatari na nusu. Jamani Waswahili wenzangu, naomba tu niketi hapa kwa sababu nafasi zimejaa. Umeona eh? Nafasi zimejaa, lakini mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mambo lazima huduma jamani, huduma zimeanza ghafla. Nyie mambo ya uswazi. Kisuu, habari yako?
Safi tu.
Wewe ndo nasikia ndo mtaalamu Dodoma hii.
Mtaalamu wa kuchora ina na piko.
Napika. Kwa mtu akija na harusi yake ndoa za mkeka, safari hii umepiga hela.
Hamna shida, nimepiga hela.
Kwa ndoa za mkeka zikopo za kutosha.
Zipo za kutosha kabisa. Na tunawakaribisha na sikukuu ya Idi. Waje wapendeze wateja wetu.
Sie tuko hapa na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, hiyo kabla ya Eid tutakuwepo hapa pia kwa Kisuu kuhakikisha kwamba jamani miili inapendeza, miili ina taradadi, umeona eh? Jamani Waswahili wenzangu, jambo ambalo limeleta hapa, nilipata habari kwamba Waswahili waga mna zile shughuli za kutunzana, waga mna zile shughuli za kupeana kaifa, nakwambia nataka kuona mtoto wa mama fulani amenitunza friji, amenitunza kabati, amenitunza godoro. Mimi nilikuwa hata sina jaba lakini kanitunza jaba, umeona eh? Lakini mwisho wa siku niliposikia baada sasa ya kuwa fulani ametunzwa, wewe ukipatwa na shughuli, yeye anakuwa amepooza kama mgeni, yani kama mgeni mwalikwa, anakuwa hana nali, hana maajabu. Sasa nataka kujua jamani, yeye kweli haya mambo yanasemekana? Sasa utatuambia kwanza unaitwa nani, alafu yapo kivipi? Yapo hiyo kivipi?
Kwa jina anaitwa Sabah Kisuu, ni tunapatikana Majengo sokoni. Yaani hayo mambo yapo. Yapo, unaenda kumtunza mtu. Kwa mfano unamnunulia birthday cake, unampelekea keki hata 4. Shoga anakuletea keki moja 20,000. Wewe umenunua 4 hapo 30,000 30,000, yeye analeta hiyo moja. Shoga yangu tunachokifanya, ile keki yake tunabeba na mdundiko. Kama sio mdundiko, tarumbeta. Tunairudisha.
Saa 7 jua kali. Kama ni kazini, kama ni kwenye maudimbwila, umo umo tunarudisha mapema tu yani. Sisi hatulazagi damu, maana ni sisi hatujazoea kuongwa. Tunatafuta wenyewe kama hivi tunavyochora yani. Mambo huru ni pambe. Kwa hiyo hatuwezi sisi tukutunze kitu cha maana eti turudishie kimoja. Au eti nimekununulia likabati. He? Kwenye shughuli unakuja kupika, baadaye unapaka makeup unanizidi hadi mimi. Zawadi huna. Ya nini? Kuniharibia shughuli. Saa 7 tena tunakufuatia mapema sana. Au mteja wangu unasemaje?
Ni kweli.
Na wewe mteja naye umepooza kama uji wa mapande.
Songa.
Kwa hiyo ndio hivyo. Huku majengo ndo tabia yetu. Kwa hiyo tena shoga yangu Mama Afsa, unamkumbuka yule Maria? Maria yule tulimtunza makabati na makabati. Hajaja kutuletea hata kitu mpaka leo hatujamuona kwenye haya macho kama na mkoa. Tunamsubilizia kikanyaga hapa kama ni shabibu saa 7 tunamfuata. Au unaonaje shoga yangu? Yaani mapema tu.
Jamani, huyu anaitwa Sabah Kisu. Na jamani, ua kama hili limechorwa kama zawadi kutoka hapa kwa Kisu. Wenyewe ni wakarimu hatari hatari. Na wewe jamani uje uchorwe wakati huo huku mambo yanataradadi, mambo yanakuwa bulbul, unapaswa kuchorwa. Huyo Maria aliwapiga na kitu kizito jamani.
Vibaya mno.
Kwani ilikuwaje kuwaje kwenye hizo shughuli ambayo shehe kuhudhuria?
Yaani shughuli unaohudhuria inakuwa hivi, mwenye shughuli kila saa kwanza message, shoga kimchango kile vipi? Shoga yangu shughuli inaendaje? Unaanza kumpangia ratiba. Unampangia ratiba, mwisho wa siku unaita na kamati. Unajifanya wewe ndio kichwa cha habari, mama shughuli, mama kubwa. Kumbe inakuwa hamna kitu chochote, hapo tu anakuchuuza, anaona huyu bwege tu huyu. Ngoja shughuli yangu ishe, mimi napita hivi. Nikahangaika kwa Maria huyo. Huyo Maria alikuwa mfanyakazi wa Saidi humu ndani, ni mfanyakazi mwenzetu humu. Tukahangaika, harusi yake ikatimia, tukaenda hadi Dar es Salaam tukampeleka. Umeona? Sasa ikatokea shughuli ya mama Afsa anamtoa mtoto. Ilitakiwa tununue kabati la nini la nguo za mtoto. Maria na yeye akaanza, jamani, haina shida, mimi nitachangia, nitafanya hiki na hiki. Mume wake kaka pangiwa kazi Dodoma. He, shughuli si ndio ikafika? Mchango katuma, hajatuma. Kwenye shughuli hajatokea, na makabati yetu tulimpa. Mpaka leo hii hayupo hapa Majengo na Dodoma hajarudi. Ila mume wake tunampigiaga simu anasema Maria tu yupo anaumwa, anaumwa, anaumwa mwaka wa pili huu. Mtoto yule kama mkubwa miaka 2 tangia alipokuwa mdogo. Sisi tunachokiomba Maria popote alipo najua ananisikia, aturudishie vitu vyetu. Tunataka vitu vyetu, maana tulimtunza vizuri, tulimfanyia wema vizuri, ila akaa asikii. Kwa hiyo tunachomuomba aturudishie vitu vyetu. Sisi hatudangi, sisi sio madada poa. Kwa hiyo sisi tunajitafutia wenyewe, tunamtunza. Na huyo mwingine tuliomnunulia keki 4, eti kwenye birthday anakuja kamfunika hadi mwenye birthday na keki moja 20,000. Sisi tumenunua 30,000 30,000. Tunamwambia hivi, tunasubiria mwezi mtukufu uishe. Utakapoisha ajue tunamfuata. Tushamwambia live, hatumuogopi, hatuogopi dudu wala mende humu ndani. Hapa si ndo timu Kisu, timu mapikopiko mjini nzima wanatuelewa. Dada kubwa ndo nimejaa hapa kama pishi la mchele, ndo nishawaambia. Yaani siogopi dudu wala mende.
Mara ngapi mmekuwa mnapigwa na vitu vizito kichwani?
We, hakuna mtu atakayeanza hapa Dodoma nzima, mjini nzima. Siogopi dudu wala mende. Namwambia na huyu mchukua kamera, siogopi dudu wala mende. Chochote yani. Wananielewa yani.
Mshe kumfuata mtu nayo matarumbeta?
Ha, na mdundiko wa feri mapema cha ng'ombe tulimfuata Zai. Hey.
Kwa huyo bibi Zai ilikuwaje?
We alijuta akaita kuita na defender ile ya shoki. Tulipakiwa lakini alituweza. Hey. Tulipakiwa kwenye ashoki na mdundiko yetu, ila tulimkomesha. Atembei mjini, afanye kitu chochote.
Kwani aliwafanya nini mpaka sasa mkaenda kumfuatia na mdundiko?
Alituchukulia bwana.
Bwana wa nani, wa kwako?
Hapana, bwana wa shoga yangu hapo pembeni alimchukua. Tukamfuatia na mdundiko aturudishie bwana yetu.
Bwana alirudi.
Bwana amesharudi. Si unamwona kaka pale na kofia, tushamteka anashinda na ofisini.
Jamani nyie timu Kisu sio watu wazuri. Bwana amerudi.
Bwana ndo kama huyo kasharudi hapo, kajaa tele, hafanyi kazi yoyote, tunamlea tu. Shoga yangu kazana. Muone shoga mwenyewe alivyojaa. Asubuhi mpaka jioni anakula hapa hapa, hafanyi kazi yoyote, muone pale tu. Kaka ana alama usoni, unaiona ile? Alibabuliwa chupa ya uso. Mchezo.
Kwa hiyo Mfano mtu sasa ana jambo lake, watu huko wameshamtinyinyanga, nyie mnauvaa ugomvi tena wa kwenu.
Tofauti tuna ugomvi. Wenye shughuli watakaoona hichi kipindi watawaambia, watawatumieni message. Kwanza hata mdundiko hujatualika, tunakuja tunacheza vibaya mno. Yaani tunalisakata kama umetualika, na ukitualika tunakukufunika na mdundiko wako. Tutapanda hadi juu ya mipela. Mwezi ujao mpela unakauka. Kwa hayo maunofeni.
Nyie jamani, maonofeni mbona pambe? Asa mbona hizi raha mi waga jamani sizipati?
Tena Idi tuna shughuli. Idi tuna shughuli yetu wenyewe ndio ya kujipongeza wenyewe. Tunakualika hapo airport, Facebook pale kwa pembeni. Tuna shughuli yetu pambe tu ya vijora tumejiamulia tu. Baada ya mwezi mtukufu ile Idi si tusherehekee zetu iwe pambe yani.
Jamani, Idi mimi na Director Note tulikuwa pale airport, Facebook nimeambiwa kwa pembeni. Umeona, na kinachotupeleka kule ni kwenda kushuhudia hiyo shughuli ya kujipongeza. Timu Kisuu anasema wana jambo lao, wanajipongeza, na mie nitakuwa pale na kijora changu. Si mna sara ya vijora?
Ndio 13,000 mama na mtandio wake, tunaga mali mbovu atoke 6,500.
Mnaanza kupokea lini hiyo nanili hizo hela za vijora?
Yaani sisi kwa shughuli na unachukua kijola chako, maana unaweza kumpa mtu hela shoga yangu ukaliwa. Siku ya shughuli unatoa hela unapewa kijola chako. Ukitoa mapema ushaliwa humu ndani. Matapeli.
Kumbe pia kuna mijitapeli.
Ndio maisha ya majengo sokoni Uswahilini hapa. Ha, unaibiwa hadi na watoto ukiwatuma na kurudisha chenji nusu.
Nyie jamani nyie, hadi watoto jamani. Maji tena 300 vipi jamani?
Maji 300 huku maisha bwelele, hatuna hela asante. Tunakunywa tunaombaga huko kwa majirani, mtu toe 300 ya maji. Ha? 300 kubwa. Unaionaje 300?
Jamani watu wamechafukwa. Sasa unawaambiaje wale mashoga zenu ambao mashoga mboga?
Mashoga mboga tunawaambia hivi, hiyo sikukuu ya Idi jambo letu. Tuliomletea sare, alotuletea sare yake tukashona, aje kwetu achukue kijola cha 13,000. Na tuna jambo letu la Morogoro ambaye hajatoa mchango, tunaomba atoe mapema. Nawaambia.
Maria ndo huyo ambaye
Maria ambaye kakimbia atakuja wapi? Hawezi kuja Saidi ule, kashapita hivi ule.
afu huyo Maria sio anapaka makeup hapa.
Ndio, si ule mwembamba yule na kipsi fulani hivi.
Namkumbuka huyo Maria. Jamani mambo pambe tu. Wakati tunapiga story na Sabah, aligusia kwamba shoga yake aliibiwa bwana, wakamfuata na mdundiko, tarumbeta. Baada ya hapo bwana bibi akawaweza, akawaitia hiyo defender, wakapakizwa wenyewe na mdundiko wao. Sasa shoga mwenyewe niko naye hapa ambaye bwana aliibiwa. Atatuambia ilikuwaje kwaje mpaka bwana aliibiwa, alizidiwa wapi?
Bwana huyo so bwana wangu, lakini kwanza ni
Bwana ni bwana wa shoga yako.
asa huyo bwana huyo alikuwa pambe, alikuwa anatoa hela hadi sisi mashosteni tulikuwa tunakunywa tunagaragara hivi. Ghafla tu yani sijui alilogwa sijui ilikuwa vipi. Si unajua majengo hii Dodoma shogangu. Ehe. Hivyo ghafla tu na alomwibia ni shoga yake, shoga yetu kama sisi yani tulivyo hivi. Mwisho wa siku tukaambiwa mtu fulani anatembea na mtu fulani, tukamfuata. Sasa bwana yule pale katulia tuli.
Amjamwendea kwa manyaunyau huyu bwana.
Shoga yangu mimi ni mtoto wa Tanga, anayaweza. Kayaweza, yani kamrudisha yule pale katulia, hafanyi kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, anashinda pale anamsubiri. Hapa ameenda sokoni anafuata vitu, amgaia arudi nyumbani akapike. Chezea timu gaigai wewe.
Kwa hiyo timu Gaigai Marish nakwambia kwa bwana mnamlea.
Tunamlea, atake nini asipewe.
Anarudi leo kupika mapema.
Eh?
Jana kalewa, leo usiku wamekula daku. Jana walilewa, wakala daku, alafu leo wamefunga wanapika baadaye iftari.
Jamani, haya ndio mambo ya Swahili na haya ndio mambo ya kwa Kisuu na Saidi mwenye mji wake. Sasa tunaenda kumfata bwana ambaye inasemekana aliibiwa lakini akarudishwa mchana kweupe.
Na wewe bwana usije ukamlembulia mtangazaji. Yani tunakunini hapa hapa. Hey, tuko shoga yetu.
Mimi nataka bwana akaze, mimi sitaki kusutwa. Sitaki kukodiwa kimdundiko na Ramadhani, sitaki. Ehe.
Na vijola hadi mchambuaji tunamgaia sana.
Jamani, ngoja tumfuate bwana mwenyewe. Haya jamani, bwana aliyeibiwa ndo huyu hapa. Na bwana Maresh bwana, pambe hatari bwana, bado mbichi, shughuli anaziweza. Bwana, ilikuwaje?
Hizo ni changamoto zinatukuta wanaume kwenye maisha. Hamnaga mwanaume mwenye mwanamke mmoja hata siku moja.
Wewe.
Of course kitu kama hicho haiwezekani mtu naishi naye anafanya mambo anayoamulia yeye mwenyewe. Lazima kuna vitu utaona hapana, hebu ngoja nimtafute mwenzake anaweza kumsaidia. Kwa hiyo nilifanya hivyo, ila baada ya kujua kwamba kosa liko wapi, ndio maana wakanirudia na wakanitafuta.
Kwa hiyo huyo bibi aliyekuchukua alikuweza tuseme.
Of course aliniweza kwa muda, lakini aliniweza.
Na ilikuwaje mpaka ukaondoka kwa ule mpenzi wako mara ya kwanza, mke wako?
Kulikuwa kuna changamoto kadhaa. Changamoto zenyewe yani kama hivyo, muda mwingi sana nakuwa kwenye mambo ya mtaani mtaani. Mimi siyapendi sana mambo ya kitani kitani kama hivyo. Shughuli shughuli nyingi, mara leo yuko kwenye birthday kwa fulani, anarudi haeleweki, amelewa na nini. Changamoto kama hizo hata sikuweza kuzivumilia.
Ilikuwaje sasa wakati timu hii, timu yenye na hali zake ilivyokuja kukufata kwa huyo bibi, ilikuwaje kuwaje?
Ilikuwa kawaida, siwezi kusema ilikuwa pambe kivile. Kwa sababu gani? Wenyewe ndio niliacha washughulike na mke mwenzao.
Wewe
Mimi nikakaa tu zangu kushoto naangalizia. Ndio wanaume tuko hivi.
lakini inasemekana tu kwamba ulirogwa.
Hapana, siwezi kusema nimerogwa kwa sababu mwanaume amnaga, mimi naamini mwanaume mwenye mwanamke mmoja. Kwa wanaume tunapendaga ile design ya kubadilisha badilisha raza.
Mlibadilisha ladha. Na sasa hivi nakuona upo hapa, kilichokufanya ukae hapa sasa hivi ni kitu gani kwenye shughuli za watu?
Mapenzi yanarudi, of course mapenzi yanarudi. Kwa hiyo mapenzi sasa hivi yamerudi, kwa hivyo ndio maana unaniona niko hapa.
Na mashemeji nasikia unakuelewa hatari.
Of course, me handsome boy.
Pambe tu naambiwa bwana shemeji naye handsome boy. Ndio maana akapata goma jengine, lakini wenye mume wao sasa wakasema hatuwezi kuruhusu mpenzi wetu akaenda kukaa sehemu ambayo hastahili. Wakaja kumchukua ndugu yangu nginja nginja mpaka hapa. Na unaambiwa sasa hivi unasubiri kwenda kupika, yani bibi ameenda sokoni
Namsaidia kwenda sokoni, haina shida.
na kupika.
Kupika namsaidia pia. Yeah, of course namsaidia kwa sababu nampenda.
Sasa unamwambiaje huyo lazizi wako anayekunyima usingizi asubuhi, mchana na jioni? Saidi vipi? Mbona kama unaingilia mambo ya watu? Saidi msemaji wa ya mapenzi yenu inavyoonekana, lakini unamwambiaje sasa huyo mpenzi wako?
Mimi namwahidi yeye cha msingi tu apunguze shughuli za mjini, atanipata mie. Tofauti na hapo, kitu kilichotokea mwanzo kinaweza kujirudia tena, kwa sababu nikogo serious sana kwenye mahusiano.
Saidi inavyoonekana kama mshenga wa huyu bwana.
Hapana, sio mshenga, yani sio mshenga, ila sasa dogo ni lakini dogo yuko vizuri, ndio maana wanamkimbilia na nini, ndio maana matatizo yanakuwa kama hapa na pale. Si unajua mambo ya Uswahilini, uhakika. Yeah.
Jamani, hapa niko na mama kubwa, brichi imerambaa kichwani, brichi imetaradadi kichwani.
Uswazi haya.
Mambo unaambiwa?
Bululu bululu, mambo ya uswazi haya.
Mariam Yanga.
Nipo, nipo, nipo.
Mwana Yanga halisi kabisa.
Chombo ya maere iko hapa. Mzee wa kutetema.
Jamani, kwani wao Waswahili na wewe kufanya nini?
Mi kwa kweli sio siri kuhusu Waswahili, sina mambo mengi, ila ninachosisitiza ukipewa kitu na wewe urudishe kikubwa zaidi ya kile. Kama hivi hapa mimi nimekuja kuwasaidi na Kisuu kujiandaa kwa ajili ya birthday. Kesho kutwa najiandaa na subiri mechi ya Namungo na Yanga, baada hapo nitafanya birthday yangu. Wale wote ya poti nzima, ya poti nzima niliwapelekea vitu vyangu, warudishe waje na vitu kama vyote kama mimi nilivyokuwa napeleka.
Sasa kwenye birthday jamani, timu nzima ya mtaa wa saba ikiongozwa na Director Noah tutakuwepo hapo kwenye birthday ya Mariam Yanga kujua je, amerudishiwa vitu vyake. Saidi, mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi, naona umepajaza.
Kawaida yetu sisi watoto wa Chanyoro.
Sasa inasemekana Bwana Saidi unatumia vindumba mpaka kujaza umati huu.
Hapana, ni ucheshi na kufanya kazi vizuri tu.
Saidi, ulishawahi kutunzwa?
Mimi kwa kweli sijawahi kutunzwa kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, sijatunzwa.
Sasa madada zako.
Ndiyo nishatunzwa.
Ilikuwaje kuwaje? Kwa nini una madeni?
Ndiyo na madeni, sasa utafanyaje?
Mmoja hapo mimi namdai Saidi. Hivi anatakiwa alete kwenye birthday yangu kesho kutwa.
Unamdai nini Bwana Saidi?
Saidi nilimpa nani kabati la kioo la kuwekea vitu vyake vya ofisini. Kwa hiyo na yeye anatakiwa arudishe kikubwa zaidi. Ikiwezekana niletee kreti 10 za Serengeti Lite. Maana napatikana hapo airport kwenye frame yangu inaitwa kwa Mariamu Yanga. Chako ni chako.
Sawa jamani, hatari. Sasa turudi kwa mwenye jimbo lake mwenyewe hapa, Bwana Kisu. Atuambie, kwa sababu wewe unamiliki wadada wengi sana hapa ambao wanajitafutia riziki. Shughuli za hapa uwaga zikoje za kutunza na kurudisha, na zile kurudisha fadhila?
Za kutunza, kila mtu ana moyo wake. Mwingine utamtunza vizuri na shughuli kitokea mwenzake ashiriki vizuri. Kwa hiyo tunaomba waache hiyo tabia, washirikiane vizuri.
Haya jamani, jambo letu limeishia hapa kwa leo. Lakini nikasema sio mbaya pia kutembelea sehemu ambayo Kisuu anafanya shughuli zake, na hiki ndio chumba ambacho Kisuu anafanya shughuli zake zile za uchoraji wa piko pamoja na hina. Lakini pia jamani, mtazamaji wa Dodoma TV, kingamuzi cha Star Times channel namba 113, na mtazamaji wa Dodoma Cable channel namba 102, endelea kutufuatilia vizuri kabisa timu nzima hii ya mtaa wa saba. Lakini pia kama una jambo lako, kama una shughuli yako, kama una chochote kile ambacho kinahusiana na mambo ya shughuli, mambo ya mtaa wa saba, mambo ya uswahilini, mtafute kupitia 0653 14 82 41, 06 53 14 82 41, na mimi nitafika bila hiana. Kama sasa hivi nimealikwa kwenye shughuli kama tatu hivi, kwa hiyo nitakuwa booking kidogo kwa huu mwezi, nitakuwa niko booking kidogo, lakini pia haikuzui wewe kunialika mimi kwenye jambo lako. Nishukuru timu nzima ya mtaa wa saba ikiongozwa na Director Noah. Mimi mwenyewe DJ Chila leo hatujakuwa naye, lakini sio mbaya, shughuli imeenda. Lakini nimshukuru sana Kisuu na Bwana Saidi kwa kuwa timu yake imekubali kuwa miongoni mwa ile familia ya mtaa wa saba. Mimi naitwa Pinky mwenye marishi zangu mjini, striker hodari, jezi nambari 9 mgongoni. Sina mbambamba mie. Sikukoshwa mnukanuka jasho langu likanuka, na wala sikukoshwa mkaratusi nikambuliwa matusi. On Instagram unaweza ukanifollow sasa hivi kama pinky_marish na ukani DM pale kwamba jamani, Mswahili wa hiari mwenye na hali yako, nipo zangu mahala na kuna jambo hili limetokea. Mpaka wakati mwingine, bye bye.